Ukimwangalia Mukwala alafu ukamwangalia na Ateba, kwangu mimi klasi ipo kwa Ateba kwa sababu ya ranki ya taifa lake Cameroon, level aliyokuwa amefikia Ateba, sawa. Lakini ukija kwenye mchakarikaji, anayechakarika, kila mtu ataniunga mkono kwamba Mukwala ndani ya kiwanja amechangamka zaidi, anaenda kushoto, anaenda kulia, ana hesitate, anaweza kushuti nje ya box, anapiga mashuti ndani ya box, anaweza kuruka. Of course tunafahamu hata goli lake dhidi ya Mashujaa kama nakumbuka, kona ilipigwa na Wesu wa Wesu. Ni mchezaji ambaye anashambulia vizuri, hapa naeleweka nikisema hivyo, anashambulia vizuri kwa sababu anafanya vitu vingi pale juu. Mchango wake kwenye eneo la ushambuliaji ni mkubwa. Tofauti na Ateba, yeye ni tap in striker, lakini tofauti ya Mukwala na Ateba, Ateba ana target kidogo kumzidi Mukwala. Sisemi naye hana mapungufu, maana amchelewi ndugu zangu wapendwa watazamaji. Ni kwamba Ateba average yake target ya kufunga ni kubwa kuliko Mukwala. Level ya Ateba kirank ni kubwa kuliko Mukwala. Ila anayecheza vizuri na wenzie, mjumuisho ule, chemistry, ana bond haraka na wenzie ni Steven Jesse Mukwala. Na hili nimekuwa nikilizungumza. Mimi napenda wachezaji ambao wanashambulia vizuri na sio wafungaji wazuri. Hapa naeleweka nikisema hivyo. Ni mjanja mjanja, anajua kujiposition, ana mikimbio sahihi, anaenda wide, anaenda kulia, anaenda kushoto, ana hesitate. Umeelewa huyo? Yaani huyo akihesitate maana yake ana uwezo wa kucheza 1v1, 1 against 1. Umeelewa eh? Ana uwezo wa kukimbia na mpira. Yaani maana yake ana drive vizuri. So mimi natoa credit kwa kocha Fadlu kwa kuendelea kuaminisha Watanzania kwamba unapaswa kuwa na timu bora na sio kikosi bora, kwa sababu mbadala wa Ateba ni Mukwala, alafu anaenda kukupa chuma tatu kwenye mchezo. Sio kama unanielewa. Maana yake wewe unaaminisha kwamba una timu bora ambayo inaendelea kuunganika. Sio kama naeleweka. Bado hawajafika wanapoelekea, lakini hatua tunaziona. Yeah, so me of course kamtumia Mama Vambo ile siku kwa watu ambao tumewazoea wengi, kikosi cha kwanza hawakuwepo. Of course fullback zake za kulia na kushoto, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, wote hawakucheza. Lakini Simba wamepata nini? Matokeo. Hakuwepo beki wake ambaye ana majeraha kwa maana ya Che Malone Fondoh, lakini kipa wake namba 1 Kamara, lakini wamepata clean sheet. Una fullback namba 2, una fullback namba 3, una beki wako namba 5, una kipa. Una Hamza tu kwenye safu ya ulinzi yote na umetoa clean sheet. Maana yake umeanza hatua nzuri kuelekea kuitengeneza timu yako kuwa timu bora na sio kikosi bora.
Na pengine hapo hapo kwa Steven Mukwala, kwa hiki ambacho amekifanya ni kinaweza kikatosha kuwaaminisha mashabiki na kuweza kumuona kwamba anafaa kuwa katika kikosi cha FS7.
Watu wengi hawaelewi maana ya kikosi cha kwanza. Kikosi cha kwanza ni wachezaji 23. Ila regular starters, wale ambao wanaanza mara kwa mara, ndio huwa wanakuwa wamezoeleka. Ukishakuwa kwenye orodha ya wachezaji 23, wewe uko kwenye kikosi cha kwanza. Ndivyo inavyoandikwa, first team, not first 11. First 11 inahesabika kwenye siku ya mchezo husika against opponent fulani. Ndio maana zamani watu walikuwa hawana jezi. Yaani namba 1 aliyepangwa siku ya mechi ndo anavaa jezi namba 1. Yaani jezi haina mwenyewe. Hapa naeleweka vizuri. Namba 2 atakavaa ni yule aliyocheza siku hiyo namba 2. Namba 3 ni ile siku ile aliyocheza namba 3. Hapa naeleweka. Right now tunaandika majina, ndio maana mtu inabidi abakie na hiyo namba yake. Lakini zamani tulikuwa tunafahamu sisi ambao tunaufahamu mpira kitambo, ilikuwa ni namba kutokana na kikosi kilivyopangwa. Hapa naeleweka eh? Sasa kwangu mimi Akicheza yes, Steven Mukwala itategemea na opponent gani wanacheza naye. Kama wanacheza na timu ambayo anacheza man to man, Mukwala hawezi kukuofa chochote. Kama wanacheza na timu ambayo anacheza zone, faida ya Mukwala ipo kwa sababu Mukwala ataweza kupenetrate na kuwavuta mabeki kwa sababu anahangaika agandi sehemu moja. Kwa umeona tofauti hapa eh? Hii ni mbali sana ndugu mtazamaji wa Matole pamoja na Tuzo. Timu inayocheza zone ni wale watu ambao wanakaa kwenye maeneo space. Maana yake inatajika watu wanaweza kupangua hiyo zone, watu wenye mikimbio, watu wenye uwezo wa kuwapisha wenzao kwenye half space, watu wenye uwezo kwenda wide kama kina Mzize, Mukwala, umeelewa? Yani wanaohangaika eneo la ushambuliaji. Lakini faida ya mtu kama Mukwala ni ile timu ambayo inacheza man to man. Man to man itatakiwa yeye sasa anacheza na mtu bega kwa bega, hapati space. Hapo ata struggle. Kwa hapo Ateba atatakiwa. Faida ya Ateba, wewe ukicheza man to man, mfumo utakupangua kutoka. Atapata space, atafanyaje? Atapachika. Kwa sababu yeye anacheza kwa mifumo. Tofauti na Mukwala anatumia zaidi kipaji binafsi. Kwa huyu anatakiwa zone, defense ya zone anaweza kuipangua. Hapa naeleweka au na wewe pia ndugu mwandishi hujanielewa? Hiyo ni mifumo tu kwamba kila striker ana faida yake against opponent fulani. So kuna wengine utawapata wako complete. Hapa tunazungumza miaka ya nyuma, unampa mtu kama Ronaldo de Lima Nazario, Brazil huyu. Huyu ucheze zone, ucheze man to man. Ukicheza man to man anakuita juu, anakuchukua, anafanya papapa, ana hesitate, unaenda huku anapita huku, ana mbio. Umeelewa eh? Mbappe, Kylian, huyu anacheza zone, ana against zone, against man to man. Ama unanielewa vizuri, sababu anaweza kupiga chenga na anaweza kucheza kwenye position. Ndio hao mimi nawakubali. Kina Thierry Henry, Robin van Persie wana uwezo wa kufanya vitu vyote, anaweza kutumia, anaweza kucheza free kicks, yani dead balls anazicheza, vichwa anapiga, anakimbia, anapiga mashuti nje ya box, anacheza ndani, anaweza kutap in, ana hesitate, anaenda kulia, anaenda kushoto, anafanya vyote. Hiyo ndizo ni completely. Au ni washambuliaji bora, sio wafungaji bora. Ateba ni mfungaji bora, sio mshambuliaji bora. Narudia tena na tena kwa mara ya mwisho, Italia wana tuzo hiyo ya mshambuliaji bora na mfungaji bora. Cristiano akiwa Juve alizidiwa magoli na Ciro Immobile wa Lazio wakati huo. Kwa hiyo yule wa Lazio Ciro Immobile akachukua tuzo ya mfungaji bora kwa sababu ya numbers, lakini Cristiano akachukua tuzo ya mshambuliaji bora kwa sababu ana contribute vitu vingi na contribution yake ilikuwa juu zaidi. Unaona saa hii ligi inaenda kuisha, unaweza ukampa Dube tuzo ya mshambuliaji bora kwa sababu ameongoza assist na kwenye magoli anafunga. Contribution yake ni kubwa, ana pre assist, ana assist na anafunga. Amepiga magoli ya vichwa, ametap in. Anaweza kupiga marungu vichwa, ana mashuti, ana uwezo wa kufunga goli la kiufundi. Dube anaweza. Ateba ni penalty na kutap in. Huyo ni mfungaji bora. Right place, right time. Umeelewa? Lakini Mukwala anakufunga goli la aina yoyote kama alivyokuwa anafanya kina Fiston Kalala Mayele. I say Mukwala ni Mayele, maana hamchelewi. Na maanisha kuweka sawa tu aina ya mtindo wa kushambulia. Hata sisi wachambuzi tuna mitindo tofauti. Unaniona mimi nazungumzia situation ya mpira, situation ya club, situation ya mchezaji. Kuna wengine wanazungumzia 442, 352, double pivot, sijui nini na nini na nini. Lakini ukienda kwa kaka yangu nini?
Gwanduke.
Ehe, yeye anazungumzia numbers, assist, duels ngapi, clearance ngapi, pasi ngapi, umeelewa eh? Kwa kila mtu ana eneo lake, huo ni mtindo. Yaani lazima uwe na mtindo, character. Yani wewe mchambuzi, yes, wa michezo, yes, unazungumzia nini? Wewe specific, wewe unagusa nini? Mimi nazungumzia situations. Sawa? Kwa Mukwala ni mshambuliaji anayefanya vitu vingi eneo la ushambuliaji. Ateba ni mfungaji, hana vitu vingi eneo la ushambuliaji. Nianze tena au nimeeleweka? So kwangu mimi Ateba acheze kutokana na aina ya opponent anayoenda kukutana naye. Mukwala acheze kutokana na opponent anaenda kukutana naye. Ila kwangu mimi, kwa sababu mimi ni mshabiki wa washambuliaji bora, I prefer akicheza Mukwala kwa sababu Mukwala yeye anakuofa vitu vingi muda wowote. Ila ukiangalia class, lazima tumuheshimu Ateba. Class yake ni ya juu, level yake ni ya juu. Hapa nimeeleweka vizuri. Nimejaribu kutumia toni ya chini, ndugu mtazamaji wa Matole na Tuzo, ili tuweze kupeana elimu taratibu. Tuupende mpira wa miguu kwanza kabla ya hisia hizi club. That's it.
Na hapo hapo katika kikosi cha walichokipanga Fadlu dhidi ya Coastal Union, kuwakosa Che Malone Fondoh lakini pamoja na huyo Musa Kamara, kuna kitu ambacho kimepungua, pengine labda kama wangekuwepo au kiongeza kutokea kitu fulani.
Kamala angefanyaje?
Yaani kuwakosa katika hiyo mchezo ule, kuna kitu kilipungua kwa mtazamo wako?
Wale wachezaji ambao waliwekwa kucheza siku ile, Shomari Kapombe, Shabalala, Che Malone majeraha, Kamara, Ateba na Fabrice Luamba Ngoma.
Ambao kucheza kwa maana.
Yes. Eneo la kati liliathirika direct, sio indirect, direct. Yani Ngoma uwepo wake niliumiss. Nafahamu utimamu wake wa akili. Sisemi wengine hawana, maana amchelewi. Na sifia mwenye nazo zaidi. Hata wewe kuna mtu unamzidi kitu, sio kwamba kingine ukiwezi, kwa sababu wanadamu hatulingani, nobody is perfect. Kwa hiyo mimi kuna pahala nina mapungufu, kuna pahala wewe unanizidi kitu fulani, na kuna pahala mimi nitakuzidi wewe utazidiwa na mtu mwingine. Ngoma ana utulivu sana, composure yake, calmness yake, sawa, experience alionayo, amekutana na opponent wa aina tofauti tofauti, amekutana na mifumo ya uchezaji ya aina tofauti tofauti muda mrefu kwenye ngazi za juu, zaidi ya miaka 10 yupo uwanjani anacheza soka la kiushindani. Zaidi ya miaka 10 yupo uwanjani anacheza soka la kiushindani. Kalicheza soka la Afrika Mashariki, amelicheza soka la Magharibi, amecheza soka la Kaskazini. Kwa huyu mtu lazima exposure yake ni kubwa. Amekutana na walimu wengi wanaompa maarifa na against maarifa ya hao walimu. Kwa wanazijua mbinu zaidi za wapinzani kuliko watu wengi pale Simba. Ndicho ambacho kinamnufaisha Aucho pale Yanga upstairs. Mtu amecheza Serbia, amecheza Uganda, amecheza Kenya, amecheza Misri na sasa yupo Afrika Mashariki tena. Amefundishwa na Nabi, amefundishwa na Gamondi, amefundishwa na Ramovic and now yuko na Hamdi. Hiyo Yanga tu within 4 years. Kwa unaona iko kichwa. Kwa Nabi wao, Gamondi wao, kwa Ramovic oh, na sasa oh, ha, ha. Umeelewa eh? Kwa huyo mtu exposure yake, experience lazima itakuwa kubwa. Ndio maana ana utulivu. Akichoka huwezi kujua wewe. Lakini anachoka sometimes. Kwa sababu age na haidanganyi. Umri wake sio sana mtu mwenye umri wa miaka 22, 23. Walau ana energy, lakini sio ile. Kwa sababu ana experience, anakuwa amechoka, anajua ukichoka unatakiwa uweje. Hiyo inaanzia wapi? Kichwani, akili yake anaitune kwamba hapa nimechoka, niishi vipi ndani ya uwanja, niishi vipi na wenzangu. Umeelewa eh? Kwa mimi binafsi nilimiss uwepo wa Fabrice Luamba Ngoma. Kwamba naamini sio tu magoli mengi. Mimi sio mshabiki wa numbers sana. Mimi niliamini kwamba Simba ilitakiwa kuna kitu wakiongeze katika kuelekea mchezo wa tarehe 8 ndani ya uwanja. Yaani kuna ule ukubwa ule. Kwa sababu niliona kama kuna maswali mawili matatu walikuwa wanaulizwa. Umeelewa, na Coastal Union. Yaani Ngoma asingetoa nafasi hiyo. Nakupa hiyo homework dhidi ya Azam, Ngoma amecheza foul zaidi ya 8. Unazikumbuka Zaka aliziposti? Sio kwa ubaya, alikuwa anapunguza makali. Sasa ile inaanzia huku. How many times umeona Aucho anacheza mafolo ya ajabu? Yes, yani ukiona watu wanawasumbua, lazima mtengeneze njia mbadala. Mkiona watu wanawasumbua, ile ni zile ni tricks. Refa haoni zile. Inawezekana akawa na utashi wake, akawa amependelea kuto kumpa kadi Ngoma, lakini ile ipo, sio hapa. Ulimwenguni kina Vieira wamefanya, Kevin De Bruyne amefanya, Sio kama naeleweka. Roy Keane ndo balaa maeneo hayo, Marchisio, Gattuso. Gattuso alikuwa na muharas Cristiano, AC Milan versus Manchester United. Kwa tua sana lelele. Yaani ile unamuondoa. Zile zile zipo tu. Hazijaanza jana Emerson Brazil. Sio kama naeleweka eh? Ehe. Kwa hivi vyote Gilberto Silva, Arsenal, lazima uwe vile una harass, unafanya fujo. Yaani ile unaondoa watu. Akifu wewe mkiwa na mpira unaongeza akili. Wakiwa wao unaovuruga watoke kwenye hiyo mipango yao. Yeah, zile ndo experience sasa.
No.
Mbali sana humo kidogo bro.
Okay.
Najaribu tu kuwavuta msogee.
Bwana, baada ya mchezo huo kuna maswali yaliibuka na kusema kwamba ile timu aliyocheza nayo ni timu ambayo imedhaminiwa na GSM. Lakini baada ya Simba kupata matokeo, yale maneno ya kwamba mambo ya GSM hayapo tena. Unadhani ni kwa nini yamenyamazishwa na hayasikiki tena maneno ya GSM sasa hivi?
Mi baki nasaliaga pale pale. Kila timu inaweza kucheza na timu yoyote na kila timu inaweza kupata matokeo. Simba hajapewa penati, Coastal Union hakupewa kadi nyekundu, hakuna refa aliyelalamikiwa. Simba amepata alama tatu, hajapata. Ile timu ya GSM sio. Tupunguze maneno tucheze mpira. Tupunguze maneno tucheze mpira. Simba ana uwezo wa kucheza against timu yoyote, hata idhaminiwe na nani, na akapata matokeo. Na timu yoyote ina uwezo kucheza na Yanga na Azam kwa vyovyote na kupata matokeo, hata adhaminiwe na nani. Kwani Tabora United inadhaminiwa na Simba? Na Mo anaidhamini Tabora? Azam inadhaminiwa na Mo? Mbona mpata matokeo against Yanga? Tutoke huko tucheze mpira. Vipi kuhusu JKT Tanzania? Ipo chini ya Mo? Mbona imepata matokeo dhidi ya Yanga alama moja? Tucheze nini? Mpira. Tuache hayo mambo. Kwani Azam iko chini ya Yanga? Iko chini ya GSM? Mbona imepata alama moja against Simba? Hapo vipi? Fountain Gate wamepata matokeo against Simba, hawajapata? Chasambi yuko chini ya Yanga? Mbona kaifunga Simba? Kamara yuko chini ya Yanga? Mbona alirudisha mpira uliokuwa unatoka nje wa Chama akaupeleka kwa Max na Max akaleka ndani, Kapombe akashirikiana na Kijili kujifunga. Hebu angalia hiyo combination. Kamara, Max, Kapombe na Kijili. Watu wa Yanga wangapi hapa? Kamara, Kapombe, Kijili na Max. Hapa mchezaji wa Yanga ni yupi?
Hapa ni mmoja tu.
Max tu. Kapiga cross kwa Kapombe, Kapombe kampasia Kijili walete. Kamara mwenyewe kampasia Max, Max kaileta ndani, Kapombe kaizuia isiingie, kampasia Kijili, Kijili kaeka golini. Pale GSM aliingia? Hapana. Tuna hisia kweli, tuzicontrol. Tuache mpira uflow. Mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Makosa yapo, viashiria vya rushwa tunaviona, marefari tunaongea kila siku wapate elimu thabiti, na sio Tanzania tu. Yes, wenzetu wanakosea kwa viwango, lakini kosa ni kosa tu, liwe kubwa liwe dogo. Hata huko Ulaya tunakosa mpaka UEFA Champions League, mabilioni ya fedha, EPL, Serie A, La Ligue 1, Eredivisie na makombe mengine yote, Europa, UEFA League na mambo mengine. Watu wanapoteza kwa sababu ya kuefficiate vibaya, kadi nyekundu za kipuuzi na nini, lakini still watu wanapata matokeo. Simama kwenye ubora, si ndio? Set standards, lete quality nchini, kuwa na mwendelezo, unaweza ukawa bora muda wowote, saa yoyote, na inawezekana. Mtibwa Sugar miaka 98 99 alibeba ubingwa wa ligi. Simba ilikuwepo, Yanga ilikuwepo, na zilikuwa za moto tu, kina Kalimangonga Ongala huko, kina Waziri Maadhi sijui, kina Salvatore Eduardi, kina Akida Makunda. Simba ya moto mno, yani sitaki hata kuisimulia wakati huo. Yanga ndio hiyo nayokutajia hapa. Simba ya kina Simba ilikuwa na nyota wengi, kina Nteze John Rungu hiyo, wengi kabisa, wengi mno. Yani sitaki kina Shaban Ramadhan, wengi kabla Shaban Ramadhan hajaazimwa Yanga kwenye michuano ya klabu bingwa 98. Yeah, Simba ilikuwa ya moto sana. Lakini mbona bingwa alibeba Mtibwa? Mbona Azam alichukua unbeaten hapa Bongo? Inawezekana. Waseti standards zao tu. Tutoke kwenye haya mambo. Mimi sio mshabiki, narudia tena hivyo vitu. Nani kaeka hela, nani hajatoa, mimi nisaidie. Kwa sababu hizo brand nazitaja, mimi nanufaika nazo vipi? Ninavyotaja makampuni ya watu, nataja matajiri, mimi nanufaika vipi? Mimi kazi yangu hapa ni kuuzungumzia mpira. Mpira mchezo wa wazi na uzungumzia mpira. Hayo makando kando is not my issue, na kabisa huwa sipendagi kweli. Mungu aliye juu ni shahidi. Yeah.
Naam, tumeyazungumza mengi kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union, lakini tutazamie joto ambalo linaendelea sasa hivi la dabi ya Kariakoo.